Ni utaratibu wa viongozi ngazi mbalimbali kuandaa iftari na kualika wawakilishi wa wananchi, viongozi wakuu wa taasisi mbalimbali na viongozi wa dini kwa ajili ya kufuturu pamoja na kupata nasaha mbalimbali. Ndivyo ilivyo kwa mkuu wa wilaya ya Mtwara Mwanahamisi Munkunda ambaye amejumuika na makundi mbalimbali katika futari jioni ya Machi 27, 2024, ambapo mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kusini Mashariki Joseph Kikoti akimwakilisha Baba Askofu akatoa rai kwa waumini wa dini zote mbili.
Isiwe Kwaresma na Ramadhani tu. Matendo mema tunayoyafanya kipindi hiki, basi tuendelee kuyatenda hata Kwaresma ikiisha na Ramadhani ikiisha. Iwe ndio utamaduni, isiwe miezi hii ikipita matendo mengine yanaendelea, inakuwa sio afya.
Ila yale mabaya yale ni kwamba ni vyema kwamba tusirudie. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe uwezo wa hayo, kuendelea na mabaya na mazuri, kuyaacha mabaya. Insha Allah Mungu adumishe katika hali hiyo. Milali tumeingia katika toba hii ya kumrejea Mwenyezi Mungu. Tumeingia katika toba hii ambayo Mungu ametulazimisha tufanye hivi ndani ya mwezi huu, basi tuendelee nayo. Hiyo ndio takwa, hiyo ndio ibada, hayo ndio mafanikio ya mtu ya duniani hata akhera yake.
Mkuu wa wilaya ya Mtwara Mwanahamisi Munkunda akizungumza katika hafla hiyo akawataka wanamtwara kuendeleza mshikamano ili kufanikisha kwa haraka mipango ya maendeleo inayofanywa na serikali.
Tukienda namna hii tutakwenda kwa haraka. Mheshimiwa Rais kazi yake ni kutuwashia moto. Wachochea kuni, wapangiliaji wa njia ni sisi. Mtwara nzuri tunayoitaka iko mikononi mwetu. Mtwara nzuri tunayoifikiria iko mabegani mwetu. Sisi ndio makhalifa, sisi ndio wakuulizwa. Mtwara ile njema, Mtwara nzuri ni sisi tutakaoitengeneza.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuwashukuru sana hawa wananchi. Hawa wananchi tunawashukuru kwa nini? Kwa namna ambavyo tumeshirikiana wakati wote, lakini hata kwa tukio hili ungeweza kuandaa iftari, lakini bila wao kufika pasingekuwa pazuri. Naamini mmeacha iftari zenu nzuri nyumbani, mmetenga muda wenu, lakini kwa heshima ambayo Mheshimiwa DC mmemheshimu, mukasema mwache yote leo mjumuike naye katika kupata iftari.
Sisi kama chama tunasema, dada, tunaiona kazi yako unaifanya, kazi uliopewa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Wewe ukae ofisini siku zote unahangaika, halmashauri zote tatu unazifanyia kazi, na sisi viongozi wa chama tunasema lazima tukusaidie, tukupe nguvu yote na msaada wowote utakaohitaji. Na niombe kwa wanajamii wa Mtwara kwa ujumla, tumpe ushirikiano huyu dada, ana nia njema kwetu.
Waumini wa dini za Kikristo na Kiislamu kote duniani wapo katika mfungo wa Kwaresma na Ramadhan. Mwandaaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, X pamoja na mtandao wa TikTok kwa jina la Khomein TV, lakini pia endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.